Pamoja nasi.
Ishi sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama, tazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Amen. Amen. Praise team, Mungu awabariki sana. Tumpe Yesu Kristo makofi. Leo nataka niendelee na somo ambalo nililianza Jumapili iliyopita. Jumapili iliyopita nilizungumza katika ibada mbili. Ibada ya Kiingereza nilizungumza aina saba za watu. Wangapi wamesikiliza yale mahubiri ya aina saba za watu? Ya aina saba za watu. Na mwambie jirani yako, wewe uliyesikiliza na wewe ambaye hujasikiliza, uko katika mojawapo ya aina ya hao watu saba. Unaweza ukawa katika mojawapo au ukawa zote, labda 4 5 kati ya hizo saba. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akusaidie ukasikilize aina saba za watu ambazo utakutana nazo katika safari yako ya mafanikio au safari yako ya kuinuliwa. Lakini katika ibada ya pili nilizungumza nini cha kufanya unapopita katika nyakati za majaribu au nyakati ngumu. Kwa sababu ngoja nikwambie, katika safari yako ya kufanikiwa, kupita katika nyakati ngumu ni jambo la kawaida. Kwa hiyo jana, Jumapili iliyopita tuliangalia mambo makubwa mawili. Kwanza tuliangalia kwamba ni lazima ujiunganishe na wapendwa sahihi. Wapendwa sahihi. Pigia neno wapendwa au watu sahihi. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu changu cha Finishing Well nimeandika sura nzima kwa habari ya locating the right people au kupata watu sahihi katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana kama hujawahi kukisoma. Na mama mchungaji, nasikitika sana. Unajua, kwa mfano vijana wengi wanakuja ofisini kwangu wanakwambia, mchungaji, tunataka kuoa. Sasa tumekuja kukuuliza tunafanyaje. Nawauliza, cha kwanza huwa nawauliza, mmesoma kitabu changu cha Siri za Ndoa yenye Mafanikio? Anasema hatujasoma. Hivi nyie watu mna shida gani? Bwana asifiwe. Yaani unasubiri mpaka ufanye makosa alafu ndio uje usahihishe. Sasa ninakusii, kama ni kijana unataka kuoa au ni mwanandoa unaishi katika ndoa au ni mzazi unapanga kulea na kuzaa watoto, kile kitabu nasema it is a must read. Lazima usome kitabu hiki. Hiki kitabu kina siri nyingi na vitu vingi sana vya msingi sana ambavyo vitakusaidia katika mambo mengi sana ambayo mnagombana na kuyapitia katika maisha yenu. Kwa hiyo labda kama umejipanga kufanya makosa, kaa katika ujinga wako. Lakini kama umejipanga kuto kufanya makosa, tafadhali soma kitabu hiki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. My people. Angalia pale Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Isaya 5:13 anasema maneno haya. Isaya sura ya 5 mstari wa 13 anasema watu wangu wanaangamia. Soma pale Isaya anasema kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa nini jamani? Maarifa. Na watu wao wenye cheo, sio watu wasiokuwa na cheo, yani watu ambao wanajiona wamefanikiwa, watu ambao wanajiona wako vizuri, watu ambao wanaona kila kitu kimekaa vizuri. Anasema na watu wao wenye cheo wana njaa na wengi wao wanaona kiu. Kwa nini? Mstari wa 14 anazungumza pale. Angalia 14. 14 anasemaje pale? Anasema kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao, hushuka na kuingia humo. Kwa hiyo wengi wanaingia katika uharibifu kwa sababu kuzimu inafungua kinywa chake, kwa sababu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Angalia Hosea Sura ya 4 mstari wa 6, Hosea 4:6 anasema maneno haya. Kitabu cha Hosea sura ya 4 na ule mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Alafu anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa. Kwa hiyo sio kwa sababu tu hakuna maarifa, ila maarifa yapo na wewe unafanyaje? Umeyakataa. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani. Sasa sikiliza, this was a prophetic word. Lili lilikuwa ni neno la kinabii kwa nyakati zetu, Kwa sababu sisi ni uzao wa kikuhani. Anasema kwa sababu hiyo mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu, kwa kuwa umeisahau sheria yangu ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa hiyo maarifa yapo ila umeyakataa. Kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 15, Yeremia 3:15 anasema maneno haya. Yeremia 3:15. Yeremia 3:15 anasema na mimi nitawapa ninyi watu gani? Wachungaji kwanza wanaompendeza Mungu wangu, watakaowarisha kwa nini jamani? Watawarisha kwa nini? Maarifa na nini? Na ufahamu. Watakulisha kwa maarifa na wanakulisha kwa nini? Kwa ufahamu. Mithali sura ya 4 mstari wa 7 anasema maneno haya. Mithali 4:7 anazungumza maneno haya. Angalia pale. Mithali 4:7 anasema bora hekima, basi jipatie hekima. Hekima ni nini? Hekima ni matumizi sahihi ya neno la Mungu. Every time when you use properly the knowledge of God in your life, you become a man of wisdom. Kila wakati unapotumia maarifa ya neno la Mungu katika maisha yako, unahesabika wewe ni mtu mwenye hekima. Kwa hiyo anaposema bora hekima, anazungumzia mtu mwenye maarifa na ufahamu katika Mungu. Anasema bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kusoma katika Biblia ya Kiingereza anasema hivi, wisdom is the principal thing, ya kwamba hekima ni jambo la msingi. Alafu anasema in all you are getting, katika kupata kwako kote au katika kununua kwako kote, get wisdom, get understanding, jipatie hekima, jipatie maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji hekima, unahitaji maarifa. Usiwe miongoni mwa watu ambao wanaangamizwa kwa sababu wamekosa hekima na wamekosa maarifa. Na ukianzia mstari wa kwanza katika sura hii ya 4 ya Mithali, huyu ni Lemueli, mama yake mfalme, mmoja kati ya watu ambao walikuwa mashuhuri sana, mwanamke aliyekuwa mashuhuri sana, alikuwa anazungumza kwa habari ya vijana. Anawaambia hivi, wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate ufahamu. Alafu mstari wa pili anasema maneno haya, kwa kuwa nawapa fundisho au mafundisho mazuri, msiiache sheria yangu. Mstari wa tatu anasema maneno haya, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu. Kwa hiyo alikuwa is the only son, anazungumza na mtu ambaye alikuwa pekee. Angalia anachosema mstari wa 4, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu. Kwa hiyo lazima ujifunze kuyahifadhi maneno yangu na zishike amri zangu ukaishi. Kwa hiyo ufahamu na maarifa ndiyo yanayotupa uwezo wa kuishi na kufanikiwa. Angalia mstari wa 5, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usisahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Alafu mstari wa 6 anasema usimwache nani huyo hekima, hayo maarifa usiache, kwa sababu ukiyashika yatakuhifadhi, ukiyapenda maarifa yatakulinda. Sasa unapokataa maarifa, unapokataa ufahamu, umejiweka katika barabara ya uharibifu. Katika Zaburi anasema maneno haya, moyoni mwangu nimeweka maarifa na ufahamu wa neno la Bwana ili nisikutende dhambi. Umehifadhi nini ndani yako? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Waingereza wanasema hivi, garbage in, garbage out. Unazungumza mautumbo kwa sababu unaojaza ni matakataka ndani yako. Anza kujaza maarifa, anza kujaza ufahamu, na kwa kadri unavyojaza maarifa na unavyojaza ufahamu, utafanikiwa na utakwenda mbali sana. The world that we are living now, ufalme ambao tunaishi sasa, is the kingdom or the world of wisdom, the world of knowledge.
Unahitaji hekima, unahitaji maarifa. Hekima si matokeo ya wingi wa siku ulizonazo. Maana kuna wakati wanatuambiaga wazee wana hekima. Sio kila mzee ana hekima. Ila hekima ni matokeo ya matumizi sahihi ya neno la Bwana au matumizi sahihi ya ufahamu na maarifa ulionayo. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana uhakikishe ya kwamba una maarifa na uhakikishe ya kwamba una ufahamu. Wekeza kwenye maarifa. Bwana asifiwe sana. Soma vitabu, soma neno la Mungu. Haleluya. Weka utaratibu wa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiweke angalau kiwango cha chini sana cha mshirika ni kumaliza Biblia mara moja kwa mwaka. Hicho ni kiwango cha chini sana, kumaliza angalau Biblia mara moja. Haleluya. Hii ni average ya sura 3 kila siku ndani ya mwaka mzima. Utamaliza Biblia. Ukisoma sura 5 kila siku, unaweza ukajikuta unamaliza Biblia, utamaliza Biblia ndani ya miezi 6. Haleluya, sura 5 kila siku. Ukisoma sura 10 kila siku unaweza angalau ukamaliza Biblia ndani ya miezi 3, miezi 4. Hii unaweza ukafanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ongeza, invest, wekeza katika wingi wa maarifa, wekeza katika wingi wa ufahamu. Jaza maarifa ndani yako. Anasema moyoni mwangu nimelijaza neno lako. Jaza. You never know when you will need the knowledge. Hautawahi jua ni wakati gani utahitaji hayo maarifa ambayo umeyajaza ndani yako. Sasa nitarudi hapo katika dakika chache zijazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tulianza kuzungumza mambo gani ya kufanya unapopita katika vipindi vyako vigumu. Haleluya. Tukazungumza lazima ujizungumshie watu sahihi. Jambo la pili ambalo tuliangalia lazima ujifunze kuendelea kuwahudumia au kulitumikia kusudi la kuzaliwa kwako. Na nikasema moja kati ya maeneo ambayo huwa yanashambuliwa sana tunapopita katika vipindi vya majaribu au vipindi vigumu, huwa tunashambuliwa kuacha kumtumikia nani? Mungu, au kuacha kulitumikia kusudi la kuzaliwa kwetu. Sasa leo nataka niendelee kutokea hapo. Jambo la tatu ambalo utalihitaji kila wakati unapopita katika vipindi vigumu. Jambo la tatu kila wakati utakalolihitaji kila wakati unapopita katika vipindi vigumu, utahitaji kuendelea kubaki katika neno la Bwana. You must abide in God's word. Utapaswa kuendelea kubaki katika neno la Bwana. Moja kati ya vitu ambavyo adui atakuwa anajaribu kufanya kila wakati unapopita katika nyakati ngumu, atakuwa anajaribu kukusogeza mbali na maarifa na ufahamu wa neno la Mungu. It is the wisdom of God. It is the knowledge of God that keeps you. Ni hekima ya kimungu, ni ufahamu wa kimungu ambao ndio utakuhifadhi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji hekima, unahitaji maarifa. Unahitaji hekima na unahitaji maarifa. Biblia katika wimbo, katika kitabu cha Mhubiri inazungumza, anasema hekima imepewa nguvu sawa na fedha. Hekima imepewa nguvu sawa na fedha, kwamba fedha inaweza kukulinda kama vile hekima inavyoweza kukulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana kila unapopita katika vipindi vigumu vya majaribu, usitoke katika neno la Mungu. Angalia Paulo, tunazungumza maisha ya Paulo alipokuwa katika nyakati zake za mwisho. Tuliangalia katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4. Tuangalie sasa ule mstari wa 13, ndio tumefika hapo. Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 13. Anasema, angalia Paulo, kumbuka alikuwa anapita katika nyakati zake za kwenda mwisho wa safari yake. Kimsingi alikuwa anajua siku yake ya kufa. Lakini anazungumza maneno haya, anasema unapokuja kwangu lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa uje nalo ulilete. Lakini anaongeza kitu cha msingi sana, na vile vitabu hasa vile vya ngozi uniletee. Hivi ni vitabu ambavyo vilikuwa the tools ambazo Paulo alikuwa anazitumia. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, mtumishi wa Bwana, mtu yeyote ambaye unatakiwa kuinuka hapa ili kuwa mtu mkuu katika eneo lako lolote, kuna vitu vikubwa kama viwili vitatu ambavyo unatakiwa kuwa navyo kama tools katika maisha yako. Kwanza unahitaji neno la Bwana. Unahitaji neno.
The written word of God, neno la Bwana lililoandikwa, Biblia, au kwa Kiingereza tunasema, katika lugha ya Kiyunani tunasema the logos, neno lililoandikwa. Haleluya. Sasa hii Biblia lazima uwe nayo. Uwe nayo au kwa karatasi au uwe nayo katika digital form. Uwe nayo katika karatasi nyepesi ambazo ziko katika simu zako au vifaa vyako vya kielektroniki. Sasa haitoshi kuwa nayo, haitoshi kuwa nayo. Unahitaji kuisoma, unahitaji kuisoma. Kwa hiyo lazima uwe na ushahidi ya kwamba unasoma neno la Bwana. Watu wengi sana wanaangamia kwa sababu hawasomi. Mtu mmoja mwenye ngozi nyeupe aliwahi kusema hivi, akasema ukitaka Mwafrika asifanikiwe, andika kile ambacho kinahitaji kufanikiwa kwake, alafu ukifiche katika kitabu. Sababu wengi wetu hawatasoma vitabu. Mimi ni mwandishi wa vitabu, lakini kwa kadri ninavyoendelea kuandika vitabu naendelea kugundua kitu. Haleluya. Jamii yetu sana haitaki kusoma vitabu vikubwa. Kwa mfano, kitabu changu cha kwanza ambacho nimekiandika ni kidogo sana, kinaitwa Siri Iliyomo Katika Kusubiri. Siri Iliyomo Katika Kusubiri. Hiki kitabu kina kurasa chache tu, kina kurasa kama 75 80 hivi. 75 80. Lakini bado hicho kinawasumbua watu kukimaliza. Bwana asifiwe. Kitabu cha pili ambacho nimeandika ni kitabu kinaitwa Siri Zilizomo Kumaliza Vizuri. Siri ya Kumaliza Vizuri, Finishing Well. Hiki ni kitabu cha Kiingereza, kina kurasa karibia 150 hivi, 150, 55. Hiki ndicho kabisa, na kwa bahati mbaya nimekiandika katika lugha ya Kiingereza. Yaani watu wanasema, oh, huyo mwovu apitilie mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati naandika kitabu cha Siri za Ndoa Yenye Mafanikio, wakati ninakiwaza mwanzoni, nilikuwa nawaza kuandika kitabu chenye peji kama 400 ili kuandika kwa utoshelevu kabisa nilichokuwa nataka kukiandika. Kwa hiyo nikaanza kuandika na kuandika, lakini katikati ya safari ya kuandika nikagundua hawa hawezi wakaandika, hawezi wakasoma hiki kitabu, hawatakisoma. Kwa hiyo nikajaribu kukibana na kukikondesi na kukikondesi na kukikondesi. Pia kina peji 200 kama 25, 15, 25 hivi. Ndio nilishia hapo katika kujaribu kukipunguza, lakini cha mwanzo kilikuwa kiwe na kurasa kama 400 hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hifadhi, jifunze kusoma. Jifunze kusoma. Usiruhusu wakaficha kweli yako ya kufanikiwa katika makaratasi na usione. Kwa hiyo tulu ya kwanza unayohitaji ni neno la Bwana ili ufanikiwe. Hilo inaitwa the written word, logos. Lakini siri ya pili unayohitaji, it is a liberated word of God. Unahitaji neno la Mungu lilovuviwa kila siku. Hili neno lilovuviwa huwa linakuja katika namna mbili. Kwanza, huwa linakuja kutoka katika madhabahu ya mahali unapoabudu. Madhabahu ya mahali unapoabudu, au kutoka katika vinywa vya watumishi wa Mungu unaowafuatilia. Kwa hiyo unapokaa ukamsikiliza mchungaji au mtumishi wa Mungu akihudumu, lile neno analitoa, anatoa neno la Mungu kwako. Hili sio neno lililoandikwa, ila ni neno lililovuviwa. Tunaita the revelated word au the rhema word, R-H-E-M-A, rhema word. Ni neno la Mungu la saa lililovuviwa. Unalihitaji hilo. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa na mahali ambapo umejitiisha kama mahali pako pa kulelewa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu kutoka katika madhabahu ile Mungu ataitumia kuzungumza na maisha yako. Sikubaliani kabisa na watu wasiokuwa na mahali pa kuabudu, watu wanaoabudu katika televisheni, watu wanaoabudu katika redio tu, watu wanaofuatilia wahubiri fulani na wachungaji fulani ambao ni televangelists ambao wako mbali na wao, wanaofuatilia from a distance. Lazima there must be a man, lazima awepo mtu anayekujua, anayekufuatilia na ambaye unakaa chini yake na kujifunza. Watu hawadondoki kutoka hewani, watu wanatengenezwa. There is no man ambaye anashuka kutoka hewani. Watu huwa wanatengenezwa, na wanatengenezwa kwa wanayoyasikia. Maneno unayoyasikiliza yanakufanya, yanakutengeneza. Unakuwa. You become the word that you hear.
Unakuwa kile unachokisikia. Unasikia nini? Kama unasikia matakataka, lazima utakuwa takataka. Kama unasikia majitu ya ovyo, utakuwa mtu wa ovyo. Usidharau aina ya watu ambao wanasikiliza. Don't allow yourself to be a trash bin. Usijiruhusu mwenyewe kuwa chombo cha takataka ambapo kila mtu akitaka kuzungumza takataka yake wewe unaisikiliza. Ngoja niwaonye wale ambao mko kwenye mitandao ya kijamii. Haleluya, sitaki kuisema hapa, watu wasije wakasema nimeishambulia mitandao yao. Lakini mlio katika mitandao ya kijamii, sasa hivi kuna taarifa nyingi katika mitandao ya kijamii, lakini sio zote za kusikiliza. Be selective. Weka chujio katika macho na masikio yako la nani unawafuatilia. Ngoja nikwambie, in your journey of success, katika safari yako ya mafanikio, unahitaji kuwa na watu angalau wa mmoja mpaka angalau watatu ambao umefanya uamuzi wa dhati wa kuwafuatilia. Ni muhimu kumfuatilia mtu kwa muda mrefu ili kuharness, ili kuvuna kila alichokibeba. Kwa nini? Kwa sababu our God is a God of progression. Mungu wetu ni Mungu anayeachilia mafunuo taratibu. Kwa hiyo unapomsikiliza mtu leo tu na ukaacha, au ukamsikiliza kwa season kidogo na ukaacha, unashindwa kuvuna chote alichonacho, kwa sababu Mungu huwa anaachilia kidogo kidogo, progression, anaachilia kidogo kidogo. Kwa hiyo Mungu huwa anaachilia mafunuo kidogo kidogo. Kwa hiyo jifunze kukaa chini ya mtu. Watu wote waliofanikiwa katika Biblia walikuwa wamekaa chini ya mtu. Nionyeshe mtu yeyote ambaye alikuwa amefanikiwa ambaye hakukaa chini ya mtu. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9 anazungumza maneno haya ya msingi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9 anasema maneno haya. Angalia anachokizungumza. Anasemaje hapa? Angalia. First Chronicles chapter number 28 verse number 9. Huyu ni Suleimani akiwa anamuasa mwanae kabla hajaondoka. Anamwambia maneno haya. Anamwambia, nawe Suleimani mwanangu. Kwa hiyo anazungumza na mtoto wake. It is a conversation, ni mazungumzo kati ya baba na mwana, mazungumzo kati ya mwalimu na mwanafunzi, mazungumzo kati ya mtu na mtu anayemfuatilia. Anamwambiaje? Anamwambia, nawe Suleimani mwanangu, kwanza mjue Mungu wa baba yako. You will never be able to succeed in this life if you do not know God. Hautawahi kufanikiwa katika maisha haya kama hutamjua Mungu. Kwa hiyo anamwambia kwanza mjue Mungu wa nani? Wa baba yako. Namba 2 anasema hivi, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Cha pili ufunguo anamwambia ukamtumikie. Cha tatu anasema hivi, na kwa nia ya kumkubali. Kwa hiyo kwa moyo na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana anatafuta tafuta mioyo yote na kutambua mawazo ya kila fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Kwa hiyo Mungu huwa anajifunua kwa watu wanaomtafuta. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 6 na wa 7 anasema maneno haya. Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7 anasema hivi, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Mstari wa 7 anasema hivi, mtu mbaya na aache njia yake mbaya, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Kwa hiyo unahitaji kufanya uamuzi wa kumfuatilia Mungu. Kwa hiyo lazima pawepo na mtu ambaye unamfuatilia, ambao unapokea neno la Mungu kutoka katika kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwanza usome neno, pili pawe na mtu ambaye unawafuatilia. Na tatu, zana ya tatu ambayo unahitaji kama mtumishi wa Mungu ili ufanikiwe, unahitaji kuchagua aina ya vitabu ambavyo unavisoma. Aina ya vitabu ambavyo unavisoma. Sasa, na vitabu ni hivyo hivyo, usisome kitabu cha kila mmoja, kwa sababu kitabu ni roho. Soma kitabu cha mtu ambaye unamfuatilia. Mtu akisema Pastor Dickson wewe ni baba yangu na hujawahi kusoma kitabu changu, wala sikuamini kama mimi ni baba yako. Ukisema Pastor Dickson wewe ni baba yangu, wala hata usikilizi mahubiri yangu, siwezi kuamini kama wewe ni mtoto wangu. Mtoto atasikiliza, atasoma, atafuatilia kile baba yake anachokisema. Kwa hiyo jaza maarifa, jaza ufahamu, chagua watu ambao utachagua kufuatilia. Usifuatilie kila mmoja. Hata Waswahili wanatuambia miruzi mingi inafanyaje jamani?
Kumbe nyie sio Waswahili. Miluzi mingi inafanyaje? Mnaogopa kusema. Miruzi mingi inampoteza nani? Mbwa. Ukipigiwa miruzi mingi mingi, watu wanaogopa kusema mbwa, wanasema nimewatukana mbwa. Nyie sio mbwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa miluzi mingi inapoteza mbwa. Yaani kama utasikiliza kila moja na kujaza matakataka kutoka katika kila mtu, huwezi ukaenda mbali. Chagua watu ambao umeamua kuwafuatilia katika maisha yako na wafuatilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi ukafanikiwa unapopita katika kipindi cha magumu kama huna neno la Mungu. Kwa hiyo jaza neno la Mungu ndani yako. Kwa hiyo Paulo anamwambia uniletee vitabu vile. Unaona Paulo alikuwa na tools ambazo anasoma, vitabu ambavyo yeye anavisoma. Alikuwa na maisha ambayo yeye anafanya. Na he was very specific. Anasema hivi, uniletee hasa vile vitabu vya ngozi. Kiasi kwamba alifika mpaka mahali akavitafuta na kitabu cha ngozi cha wakati ule kilikuwa kinanunuliwa kwa gharama kubwa. Pesa yako nyingi unaiweka wapi? Kuna watu wanaweka pesa nyingi kwenye kuvaa, kwenye kula. We pesa yako nyingi unaiweka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, mchungaji, unajua hicho kitabu chako kinauzwa bei ghali sana. Shilingi ngapi? 20,000. Hey. Alafu ukienda kula chipsi na ile nyama choma na yule mkuu wa meza unakulaga shilingi ngapi? 50. Chakula cha siku moja ambacho jioni yake unaenda chooni, una kiflash chote, 50,000 imeenda. Ila kitabu ambacho utakirudia tena na tena unasema gari sana. Unaongozwa na kichwa au unaongozwa na tumbo? Muulize jirani yako, unaongozwa na kichwa au unaongozwa na tumbo? Zaburi ya 22, mwandishi wa Zaburi Daudi anaandika mambo ya msingi sana katika Zaburi hii. Angalia Zaburi ya 22 kuanzia mstari wa kwanza. Daudi anaandika mambo ya msingi sana katika Zaburi hii. Anasema hivi. Anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Daudi alikuwa analalamika, analia, akihisi kama vile Mungu kamwacha, kama vile Mungu amekwenda mbali naye. Angalia mstari wa pili, anasema hivi. Mbili anasema hivi. Anasema, e Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Kwa hiyo Daudi alikuwa anapita mahali fulani ambapo ni pagumu sana, analia hapati raha, anatafuta mchana, anatafuta usiku, hapati raha. Angalia mstari wa tatu. Anasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Alipokuwa katika kulia, alipokuwa katika kulalamika, alipokuwa katika haya mambo, akaanza kukumbuka yale aliyowahi kuyasoma. Akaanza kukumbuka maarifa aliyoweka ndani yake. Akaanza kujua, nimegundua wewe umtakatifu. Wewe haukai katika malalamiko, wewe unakaa katika sifa za Israeli. Kuna watu hamjibiwi majibu yenu, hamjibiwi mnachokitaka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno haliko ndani. Kwa hiyo maombi mkiomba, mnaomba matakataka, mnaomba kilio, mnaomba uchungu, wakati Mungu anatutaka katika saa ya kilio chetu, saa ya ugumu wetu, tunapomuapproach, tunapoenda mbele zake, twende na lugha ya kwake. Iko lugha ambayo inastahili kumuitia Bwana, sio maneno na shida ulizonazo. Iko lugha ambayo unastahili. Kwa hiyo Daudi akaanza kujitune, kurudi katika frequency ya kimungu. Akasema, Mungu, wewe ni mtakatifu uketie mahali pa juu katika sifa za Israeli. Angalia mstari wa 4, anasema hivi. 4. Baba zetu walikutumainia wewe, walitumainia wewe na wewe ukawaokoa. Akaanza kukumbuka shuhuda zilizoandikwa katika neno la Mungu. Huku nyuma alikuwa anasema, ni uokoe, nimefanya sikuone, nimekutana hivi. Baadaye akakumbuka, hapa lazima nirudi kwenye maandiko. Akaanza kurudi kwenye maandiko. Angalia mstari wa 5. 5 anasema, walikulilia wewe wakaokoka, walikutumainia wewe na hawakuaibika. Anaanza kumkumbusha Mungu. Angalia 6. Lakini mimi ni mdudu wala si mtu, laumu ya mwanadamu Na mzao wa watu. Kwa hiyo anasema mimi shida yangu nimeigundua, nimejidhalau, nimejiona mdudu, nimekuwa laumu kwa wanadamu. Angalia mstari wa 7, anasema wote wanionao wamenicheka sana. Kwa nini? Nimekuwa mtu wa malalamishi. Baba zangu uliwaokoa, baba zangu uliwatendea kwa sababu walikujua wewe, walitembea katika wewe, walitembea, lakini mimi nilipoingiza laumu ndani yangu, nilipoingiza mashutumu ndani yangu, ninaonekana hivyo mpaka kwa watu walioko nje. Na kuna watu wako hivyo, wamejaa malawama ndani yao, mpaka watu wanawacheka, wananifyonya, wakitikisa vichwa vyao. Angalia mstari wa 8. Husema umemtegemea Bwana na amemtegemea Bwana na amponye na amuokoe sasa, maana amependezwa. Sasa Daudi akajua kumbe kinachozuia majibu yangu na nisijibiwe na Mungu kwa sababu nimekuwa mtu wa magumu sana. Lakini kule juu alianza kusema ni kwa sababu wale walifanikiwa kwa sababu waliketi katika sifa za taifa la Israel. Kwa hiyo unapojaza maarifa, unapojaza ufahamu ndani yako, utakusaidia hata unapokuja katika saa ya kumuitia Bwana, utajua namna sahihi ya kumuitia Bwana. Wengi wetu katikati wa ugumu tunaopitia huwa hatujui namna sahihi ya kumuitia Bwana. Angalia Zaburi ya 19 mstari wa 7 na wa 8. Zaburi 19 mstari wa 7 na wa 8. Zaburi ya 19 mstari wa 7 na wa 8 anasema hivi: sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Kwa hiyo ukimjua Mungu, ukilijua neno la Bwana ambalo ndio sheria ya Bwana. Hapo ukiona sheria ya Bwana inazungumzia neno la Bwana. Anasema neno la Bwana ni kamilifu, linaburudisha nafsi, lina ushuhuda wa Bwana ambalo ndio neno la Bwana, ni amini, inamtia mjinga hekima. Kwa hiyo kila wakati unapita katika vipindi vigumu, kumbuka kuirudia sheria ya Bwana, itakutia hekima, itakupatia. Mstari wa 8 anasema maneno haya: maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, naye hutia macho nuru. Kwa hiyo ujifunze kurudi katika neno la Bwana. Don't allow yourself to be confused to the point that you cannot see the way. Usijiruhusu mwenyewe kuchanganyikiwa kiasi kwamba huwezi ukaona njia. Unapojihisi kuchanganyikiwa, rudi katika neno la Bwana. Rudi katika neno la Bwana. Mke wangu ni shahidi, kila wakati tunapopita katika nyakati ambazo sio ngumu, huwa namkumbusha tu shuhuda za Bwana, namkumbusha tu hekima za Bwana. Na sikiliza, hakuna kitu kigumu sana kama kuolewa na mchungaji. Mwambie jirani yako, hakuna kitu kigumu kama kuolewa na mchungaji. Na kibaya zaidi kuolewa na mtu kama Pastor Dickson. Because I always never see my end in whatever I'm passing through. Yaani waga sioni kwamba ni mwisho au naona mwisho katika kile ninachokipitia. Mimi najuaga tu kimekuja kama another season in life. Bwana asifiwe sana. Na kibaya zaidi najua tough time never last. But tough people do. Yaani nyakati ngumu huwa hazidumu, ila watu wagumu ndio sasa huwa namkumbusha mke wangu wakati mwingine ananiambia, unajua mimi sio kama wewe. Namwambia kabisa, na huwezi ukawa kama mimi. Ila Mungu tu akusaidie ujifunze na upate nguvu na ujasiri na hekima ya kwenda pamoja nami. Bwana asifiwe sana. Maana wakati mwingine nakuweza nikakupitisha mahali nikakutaka utumie imani ambayo hauna. Imani ya kuazima na kukuza kwa nguvu. Si unajua eh? Tunakukuza kwa nini? Madaktari wananielewa. Watoto wakizaliwaga njiti tunaweka kwenye incubator, tunawakuza kwa nguvu. Kwa hiyo kuna wakati nawakuzaga kwa nguvu, nawaingiza kwenye imani ya nguvu. Yani wasio Destiny anakuja analia, baba ninaumwa, namwambia unaamini Yesu anaponya? Ukweli ni kwamba anaumwa. Au nitumie neno zuri. Ndio Kiswahili chenu kiko na maneno mapungufu. The fact is fact. Fact ndio nini? Uhalisia, si ndio? Uhalisia ni kwamba anaumwa, but the truth ni kwamba, ambayo ndio kweli, kwa kupigwa kwake Kristo Yesu sisi tumepona. Sasa jukumu ni lako, ubaki kwenye fact au kwenye truth, ubaki kwenye uhalisia au uende kwenye kweli. Kwa hiyo akija, baba nasikia kuumwa. Anamwambia vizuri kabisa, inua mikono, unaamini Yesu anaponya? Inua mikono, funika macho yako, tuombe. Yaani nampeleka kwanza kwenye ukweli, alafu ndio turudi kwenye uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Baba, unajua hatuna hela. Ndio, hiyo ni fact. Sina hela. Ni kweli mifuko haina, yani ni uhalisia kabisa, mifuko haina hela. Ila ukweli ni kwamba aliyachukua masikitiko yetu. Alijitwika huzuni zetu. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Alafu yeye ni Mungu anayetufundisha namna ya kupata faida. Kwa hiyo haiwezekani akaruhusu hasara. Ni kweli kabisa tumepata, ni uhalisia kabisa, mali tulizozileta zime expire, zimeharibika. Huo ni uhalisia, lakini sio ukweli ya kwamba tumepata hasara. Kwa sababu ili nipate hasara lazima Mungu aseme nimepata hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kwa hiyo Mungu akusaidie sana uweze kujifunza kujua namna ya kunavigate, ya kutembea nyakati ambazo unapitia katika ugumu. Na ukiwa katika nyakati hizo unajifunza kubaki katika sheria ya Mungu. Angalia Ayubu katika sura ya 23 mstari wa 12 anazungumza maneno haya. Ayubu 23:12 anasema maneno haya. Maneno haya ya nguvu. Angalia Ayubu. Wakati Ayubu anapita katika kipindi kigumu sana cha maisha yake, akasema hivi, sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Watu wengi sana mnashindwa kwa sababu katikati ya uhitaji wenu, katikati ya giza lenu, huwa mnarudi kuiacha amri ya kinywa chake. Mungu alikwambia nini kwa habari ya maisha yako? Ayubu anasema sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki zangu. Yaani huyu Ayubu alikuwa yuko radhi asile ila asidondoshe neno ambalo Mungu kamwambia. Wewe umeambiwa nini kwa habari ya biashara yako? Wamekwambia nini kwa habari ya kazi yako? Kipindi unachopita katika nyakati ambazo ni ngumu, jifunze kubaki katika neno ulilosikia kutoka Mungu. Neno unalisikia kutoka wapi? Wakati unasoma mwenyewe. Neno unalisikia kutoka wapi? Unapowasikiliza watumishi wa Mungu. Neno unalisikia kutoka wapi? Wakati unasoma na kufuatilia vitabu vya watumishi mbalimbali Mungu uliochagua kuwasikiliza katika maisha yako. If you remain into that, hautawahi kupotea. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne, nini ufanye wakati unapita katika vipindi vigumu? Nini ufanye? Jambo la nne, lazima ujifunze kutoa msamaha kwa wale waliokukosea au waliosababisha uingie katika vipindi hivyo vigumu. Lazima ujifunze kusamehe wale ambao wamekukosea au kusababisha uingie katika hali unayopitia. Mara nyingi sana hali tunazozipitia katika maisha yetu ni matokeo ya watu fulani kusababisha tuingie mahali hapo. Unaweza ukawa mfanyabiashara, alafu ghafla mfanyakazi wako anakusababishia hasara. Unaweza ukawa umeajiliwa katika ofisi, alafu ghafla mfanyakazi mwenzako anakuchomea katika ofisi na unafukuzwa kazi. Ha? Unaweza ukawa katika ndoa mwanamama, alafu ghafla dada fulani anaingilia ndoa yako na kuisambaratisha. Unaweza ukawa kwenye huduma kama hivi, alafu ghafla mtumishi fulani anainuka na kuwa mwiba na anagawa huduma unayoiongoza. Sasa hizo zote zitakupeleka katika wakati fulani mgumu wa kimaisha. Msingi wa kutoka hapo ni kujifunza kuwaachilia, kujifunza kuwasamehe waliokusababisha uingie pale. Angalia katika maandiko tuliyosoma, kumbuka tuko pale pale Timotheo wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 16. Mstari wa 10 anasema maneno haya. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 10 anasema maneno haya. Anasema maneno haya. Anasema hivi, maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu. Yaani huyu amemwacha akaenda akaupenda ulimwengu. Akasafiri kwenda Thesalonike. Alafu Kristo pia Tito amekwenda Dalmatia. Mstari wa 14 tuluke pale kwa sababu ya muda mpaka 16, 14 mpaka 16 anasema Iskanda mfua shaba ameonyesha ubaya mwingi sana kwangu, Bwana atamlipa sawa sawa na matendo yake. Kwa hiyo Paulo hafanyi vengeance hapa, harudishi kisasi hapa. Badala yake anasema mimi sirudishi kisasi, ila Bwana ndio atamlipa. Anafanyaje? Anaachilia, anasamehe. 15 anasemaje? Nawe ujihadhari na huyo nani? Huyo Iskanda. 16, angalia. Katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha, lakini naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Nini unapaswa kufanya wakati unapita katika kipindi kigumu, na hasa vipindi vigumu ambavyo vimesababishwa na watu wako wa karibu? Jifunze kusamehe. Moja kati ya mtihani mkubwa sana kwetu wapendwa ni kutoa msamaha. Hapa ninapozungumza na ninyi, kuna watu hawasalimiani na watu wengine. Kuna mtu akimuona mtu mwingine ni kama anaona kichefuchefu. Kinywani utatuambia nilimsamehe, lakini ndani ya moyo wako unajua hujawahi kusamehe. Msamaha maana yake nini? Msamaha maana yake ni kama jambo hilo halikuwahi kufanyika. Unaweza kufunika macho yako na wewe upite katika maisha yako, funika tu macho yako, upite katika maisha yako na utazame watu waliowahi kukuumiza katika maisha yako, na ujijibu mwenyewe kama umewasamehe. Yule alisababisha ukaingia katika hasara hiyo, yule alikushika kwa nguvu akakutenda jeuri, yule alisababisha ukafilisika katika kampuni yako, yule ambaye unajua kaiba kabisa mume wako, yule aliyegawanya huduma yako, alimega huduma yako. Can you sit with them on the same table? Je, unaweza ukaketi nao katika meza moja? Kama huwezi, hujasamehe bado. Fungua tu macho yako. Sasa msamaha huwa unahitaji ufanye uamuzi. Sisemi ni jambo rahisi. Hakuna jambo gumu katika maisha haya kama kutoa msamaha. Na ndio maana katika sala Bwana Yesu Kristo akasema maneno haya, utusamee dhambi zetu kama sisi tunavyowasamehe watu gani? Watu gani jamani? Wale waliotukosea. Swali langu kwako, huwa unasamehe wale waliokukosea? Au kuna aina ya makosa tu ndio umeyachagua? Haya naweza nikasamehe, ila katika hili Okay, mchungaji, nahitaji muda ili kumsamehe. Sawa, leo ni mwaka wa pili, mwaka wa tatu wengine, mwaka wa nne mwingine, mwaka wa tano wengine. Unahitaji mpaka lini? Safari ya mafanikio na kuinuka itakusababisha ukutane na watu wengi watakao kuumiza, wengine kwa kujua na hata wengine bila kujua, wengine kwa kukusudia na hata wengine bila kukusudia. Do you have a heart to forgive them? Je, una moyo wa kuwasamehe? Wengine ulifukuzwa mahali kama mbwa, ukadhalilishwa, ukatendwa jeuri, lakini bado unahitaji kusamehe na kuachilia. Paulo anazungumza hapa Watu ambao walimuacha at their point of need, wamekuacha wakati wa uhitaji wako wa juu. Niwe wamekuacha, ndio najua wamekuacha. Ni huyo kaka alikuja akapropose kwako, mtaingia katika mahusiano, mkaanza safari ya mahusiano, mkaanza hata kuwekeza vitu kwa pamoja. Katikati ya safari akakutenda jeuri. Mungu ananituma nikwambie leo, lazima umwachilie. Haijalishi inauma kiasi gani, haijalishi ni mbaya kiasi gani, haijalishi inaonekanaje, lakini you must forgive. Moja kati ya tatizo la kanisa ni watu wasiotaka kuachilia msamaha. Na ngoja nikwambie, kama umeweka makusudio ndani yako ya kutoachilia msamaha, umeshachagua barabara. Wewe safari yako, naomba nikutangazie leo, mahali pako na safari yako na ulikochagua ni jehanamu moto. Kama kulikuwa kuna mtu hajakwambia, nikwambie leo. Nikwambie leo. Kwa nini usubiri mpaka saa yako ukiwa katika kitanda chako cha kufa ndio utoe msamaha? Unajuaje ya kwamba utaipata hiyo nafasi ya kuwa katika kitanda ndio utoe msamaha? Why not forgive today? Kuumizwa utaumizwa tu. Hii safari ya mafanikio, safari ya kuwa kijiti kinachong'aa, safari ya kuwa mti wenye matunda, utatukanwa, utanyanyaswa, utazushiwa, watakufanyia kila liwezekanalo kufanyiwa, lakini kwako samehe. Jifunze kuto kuweka mambo moyoni mwako. Watu watakuzushia vitu hata ambavyo havipo. Hivi ulishawahi kukutana na watu wanakuzungumza, alafu unasema hivi mnayemzungumza ni huyu Dickson ninayemjua? Maana hata wewe mwenyewe unajishangaa hivi, haya wanayazungumza ni mimi ndio ananizungumzia mimi. Bwana asifiwe. Hujawahi kukuta watu wanakuzungumzia ya kwamba, kwa mfano, moja kati ya vitu ambavyo wamenizungumzia sana mimi, wanasema Freemason. Hey, hata mlango na nyumbani kwake mganga wa kienyeji hata huwa sijui panafananaje. Nimezaliwa kwenye nyumba ya Kikristo. Baba yangu na mama yangu wazee wa kanisa. Nimejifunza nikiwa kadogo ka miaka 3 2 naenda Sunday school. Nilipofika miaka 5 6 nabeba mdogo wangu naenda Sunday school. Mimi habari za Biblia na story za Biblia, nilipofika miaka 8 nilikuwa nimemaliza habari zote, watoto wanaweza kuzikumbuka na kuzisoma kwenye Biblia. Ndio maisha niliyokuwa nayo, ndio maisha niliyokulia. Sijui mlango wa mganga. Nakumbuka katika safari yangu ya makuzi nilipofika miaka 14, 15 hapo, miaka, nilikuwaga mwizi wa sadaka, nilishawahi kuambia hapa. Kwa sababu baba yangu na mama yangu walikuwaga wazee wa kanisa. Kwa hiyo wakihesabu sadaka wanakuja nazo nyumbani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nampiga hesabu baba, naenda kumuibia sadaka. Nilikuwa naiba shilingi 20, shilingi 10 za wakati ule. Nikiiba hiyo, najua nikienda shuleni mambo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo nilikuwa mwizi na mara kadhaa nilikamatwa na aiba sadaka. Siku moja mama akiwa amekeleka sana na wizi wangu wa sadaka, akamuuliza bibi mmoja, akamuuliza, bibi, huyu mjukuu wako anadokoa sana, tunafanyaje? Yule bibi akaanza kumshauri mama yangu habari za kumpeleka huyu mtoto kwa waganga wa kienyeji ili niondokane na tatizo la wizi. Mama yangu akasema, nilikutana na Yesu nikiwa na miaka 6. Yangu mimi nimeokoka, amekutana na Yesu nikiwa na miaka 6. Mlango wa mganga wa kienyeji hajui. Ninachojua mama alipiga magoti na kuniombea mpaka tabia ya wizi ikaisha. Leo mtu akisema mimi ni Freemason, hata sijui. Kuna mtu mmoja siku moja akatangaza huko habari ya kwamba tunaanza kanisa hapa, nilifukia mbuzi hapa.
Nikasema kama nilifukia mbuzi hapa, si uje utuonyeshe tulipofukia, si ufukue. Lakini ngoja nikwambie mama mchungaji, watu wa jinsi hiyo wanaosemaga vitu vya jinsi hiyo, watu mara nyingi wanazungumza kitu ambacho wao wanakifanya. Kwa hiyo katika kutafuta namna ya kuwa sawa, equality, wanasema na yeye, sisi hatuko hivyo. Nimejifunza kuomba. Pastor Sesi ni shahidi. Tumekuwa hapa tangu tumeanza siku ya kwanza kanisa hili, kila Jumatatu tunaomba. Mimi ni mchungaji ambaye niko kwenye maombi kila Jumatatu, tuwe wanne, tuwe watano, tuwe wangapi, niko kwenye maombi. Tunaomba pamoja. I give birth everything in prayer. Nazalisha kila kitu kutoka katika maombi. I fast, nafunga na kuwa na vipindi vyangu mwenyewe. Sichukui lightly nikipewa nafasi ya kuzungumza madhabahuni. Madhabahuni sizungumzi bla bla, nazungumza uhai, nazungumza neno la Mungu, ninajiandaa kwa ibada. Oh, haleluya! Kwangu hakunaga ibada ndogo. Hata ukinipa ya watoto kwangu ni ibada kubwa. Oh, haleluya! Najiandaa the same, I practice the same, I prepare the same, ninahakikisha nimeomba the same na kumtafuta Mungu the same. I know the content of what I'm going to preach. Naelewa kina cha ninachokwenda kukifundisha. Kwa hiyo sichukulii kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiniambia Freemason, nawasamehe. Kuna wakati mmoja miaka kama mingapi sijui mitatu minne iliyopita, mchungaji mmoja wakati wa ile conference ya wachungaji akaja. Huyu ni mchungaji kabisa, amekuja. Baada ya kuwa amekuja mahali hapa, akaja akakaa pale nyuma kwenye mlango pale, yule dada amekaa, yule dada amekaa speciosa pale. Ndio huyu pastor alikuja akakaa hapo. Alipokaa hapo, kule wenzake walikuwa wamesikia conference imetangaza, wanasema sisi hatuendi. Kwa nini? Kwa sababu huyo mchungaji ni Freemason. Kwa hiyo yule akaja akakaa pale karibia na mlango, ili nikifanya chochote cha Freemason achomoke na akimbie. Nazungumza ukweli. Sasa injili ikatendeka hapa, matendo makuu ya kimiujiza yakatendeka hapa. Baada ya ibada naona viongozi vijana wangu wa protocol wanakuja naambia kuna pastor mmoja anataka akuone. Nikamwambia lakini niko katikati ya wageni. Amesema ni muhimu sana akuone. Yule mchungaji akaja akaniambia, baba, nimekuja kutubu, naomba unisamehe. Tulikuwa na Pastor Chavara. Nikamwambia mlete ndani. Akasema baba, nimekuja kutubu, naomba unisamehe. Nilikuja kuangalia Freemason kwa sababu tumesikia sana habari zako za Freemason. Kwa hiyo nilikuja nikae pale ili nione ukifanya cha Freemason nitoke mahali hapa nikimbie. Nimekuja ninaomba uniwekee mikono, nataka neema ya Mungu wako. Oh, haleluya. Yule mchungaji alikuwa amealikwa Mwanza. Kwa hiyo kama siku moja mbili zijazo alikuwa na nauli shilingi 50,000 ya kumpeleka Mwanza. Yule mchungaji akasema hivi, akasema mchungaji, nimealikwa Mwanza na hii ndio nauli pekee niliyokuwa nayo ya kwenda Mwanza, lakini kwa kile nilichokiona leo naomba niitoe sadaka katika mikono yako. Akanipatia shilingi 50,000. Kashika ile sadaka nikamwombea. Nikamwambia huyu huyu Mungu uliyemwamini hapa akakutembelee. Yule ndugu anakwambia alipotoka pale, aliyetoka hapa akaenda mpaka Manyara. Amefika Manyara, alikuwa anampitia kwenye kanisa la rafiki yake, akakutana na watu mbalimbali ambao wana matatizo mbalimbali. Alipoomba, nguvu aliyoiona ikifanya kazi mahali hapa ilianza kufanya kazi katika maisha yake. Akaenda Mwanza, akafanya mkutano na semina nzuri, akabarikiwa. Namna alivyofika Mwanza ni muujiza mwingine ambao ulitokea katika maisha yake. Huyo ndugu mpaka leo ukizungumza habari za annual conference huwa anasomba wachungaji wenzake kuwaleta katika hii conference. Conference ya nani? Ya mtu aliyeitwa Freemason. Nilichojifunza ni hiki: akili ya wanadamu ikishindwa kuelezea wanachokiona Mungu akifanya katika maisha yako, huwa wanatafuta namna rahisi ya kuelezea. Na namna rahisi ya kuelezea ni kwa sababu tumetoka katika background ya uchawi. Kwa hiyo watu wanajua kwamba kuna uchawi tu nyuma yake. Sio kila anayefanikiwa kuna uchawi nyuma yake. Kama sisi tunapofanikiwa kuna Mungu ndani yake. Tafuta kutaka kujua habari za Mungu wetu aliyeko nyuma yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujifunze kusamehe. Sasa msamaha Sio jambo rahisi. Kuna mambo kadhaa unatakiwa kuyajua kila wakati unapofikiria jambo la msamaha. Kwanza, jifunze kuto kujipigania mwenyewe. Ukiona mtu yeyote ameshindwa kusamehe, ni kwa sababu ameamua kujipigania mwenyewe. We must let God fight for us. Mimi hata unizushie mambo makubwa kiasi gani, wala siwezi kujibu. Badala yake nitaingia chumbani kwangu, nitacheka, alafu nitanyamaza. Alafu nitaacha yule Mungu uliyemsema ajitetee. Unakumbuka wakati ule wameshika sanduku la agano, wakalipeleka katika nchi ya Wafilisti, wakaamua waliingize katika hekalu la Dagoni. Wakaliweka pale. Alafu walipoamka asubuhi wakakuta Dagoni kainama. Wakamsimamisha Dagoni vizuri, wakaliweka na sanduku pale, wakaambia, wakalala tena. Walipoamka asubuhi wakakuta Dagoni kaanguka. Wakasema nani kamwangusha Dagoni? Wakamsimamisha tena Dagoni, wakaliweka na ile sanduku vizuri. Mungu akamwambia hamjaelewa. Safari hii Dagoni alipoanguka akavunjika. Walipokuja asubuhi kichwa kule, mguu kule, mikono kule. Ndio wakaelewa kwamba huyu Mungu sio wa kawaida. Acha, God is able to fight for himself. Mungu ana uwezo wa kujipigania. Kwa hiyo don't fight. Ndio maana unaona Paulo katika mstari wa 14 anasema wasihesabiwe kosa lolote. Mungu atatupigania. Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. He is not fighting. Don't take battles in your hand. Usibebe vita katika mikono yako. Mwachie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 19, Warumi 12:19 anasema hivi kwa habari ya vita vinavyopiganwa au Bwana anavyotupigania. Anasema hivi, huyu ni Paulo anaandika hivi, wapenzi, hebu Mungu jina lako mwambie mpenzi. Mwambie na kusemesha wewe. Wewe usiyetaka kusamehe. Anasema hivi, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa kisasi ni juu ya nani? Juu ya nani jamani? Juu yangu mimi Bwana, mimi Bwana nitalipa, asema Bwana. Bwana anasema atalipa. Hakuna chochote unachotendewa katika ulimwengu huu ambacho kitapita without God kulipiza kisasi. Anaweza asilipiziwe yeye, Mungu atalipiza kwa uzao wake. Mungu anajiita hivi, sikiza. Mungu anajiita ni Mungu wa rehema. Si mnajua eh? Lakini jina la pili la Mungu ni Mungu anayepatiliza maovu ya kina baba kwa wana mpaka wana wa wana wao hata kizazi cha tatu na cha nne. Kwa hiyo usije ukajiona wewe bingwa sana, umemtukana mtumishi wa Mungu akanyamaza, ukaona nimemweza, tumemkomesha, ile huduma tumeisambaratisha. Haya, vile vile ulivyosambaratisha utaelewa. Rafiki yangu Bishop Chacha ana ushuhuda wake ule aliwahi kuusema hapa, na hata juzi alinikumbusha tulipokuwa kule. Alizungumza habari ya mzee mmoja wa kanisa ambaye alikuwa amewapa mahali pa kuabudia. Huyu mzee aliwapa pale, wakajenga kanisa na kila kitu. Siku moja yule mzee akaingia wazimu kichwani kwake. Akaja siku ya ibada, Ijumaa sijui Jumamosi, akaja na malori ya mchanga, akaanza kumwaga mchanga kuanzia madhabahuni. Yaani kama hivi tulivyo hapa, uingize gari la mchanga pale, lije lianze kumwaga mchanga kuanzia madhabahuni lijaze mpaka hapo. Alafu mnakuja siku ya ibada, hakuna ibada. Bishop anamuuliza vipi? Anasema nataka kiwanja changu. Sawa, hata kama nataka kiwanja chako, basi kiwanja tukichukue hivi, tupe muda, tuhame, hatugombanii kiwanja chako. Akasema lazima muondoke. Akaweka mchanga kuanzia mbele. Bishop Chacha alimwambia tu hivi, I'll not fight na wewe, sitapigana na wewe, lakini Mungu apigane na maisha yako. Mungu alichofanya cha kwanza tu, demonstration ndogo ambayo huyo mzee anateseka nayo mpaka leo. Kwenye utumbo wake ulienda ukaziba. Yaani kama vile ulivyoziba maji ya kimungu yasitoke huko madhabahuni yaende kwa watu, ule utumbo ukaziba. Na unajua tumbo likiziba unakula lakini uende choo. Usije ukacheza na mchezo huo.
ambayo tumbo limeziba. Yule mzee mpaka leo anateseka, hawezi kujisaidia kwa njia ya haja ya kawaida, imebidi awekewe mrija. Kwa nini? Huku pameziba. Kwa sababu na yeye alianza kuziba kutokea madhabahuni. Unajua anaitwa Mungu wa huruma, lakini Mungu anayepatiliza maovu. Oh, tumemsema yule mchungaji, tumemkomesha, tumemgaragaza. Sawa. Sawa. Alisema kitu chochote, alinyamaza kimya kwa sababu tuliyasema ni ya kweli. Sio kila wakati tunaponyamaza uliosema ni ya kweli, ila kuna wakati tunaamua tu kuipisha adhabu ya Bwana, upambane na mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usilipize kisasi, ipisheni ghadhabu ya Mungu. Jambo la pili unaotakiwa kulijua kila wakati unapotakiwa kuachiliwa msamaha, unapoumizwa, unapotakiwa kuachilia msamaha ni ile, jifunze to bless them, wabariki waliokuudhi. Bless them. Na hapo ndipo palipo pagumu. Wale watoto waliozaliwa Uswahilini wanajua ya kwamba wewe unajifunza kuwashirikisha maumivu ya kile ambacho wamekupitisha, si ndio? Hiyo usifanye. Yesu akamsema hivi, akupigae shavu la kushoto mgeuzie na la kulia. Kurudisha la kulia sio rahisi. Kabla sijakugeuzia la kulia nakupa kwanza, alafu ndio nageuza. Ukinipiga la kulia mimi nakutandika la kushoto, ukinitandika la kulia mimi nakurudisha. Ndio wengi tulivyo. Lakini Yesu alisema bless them, bariki. Unajua kuna wakati watu wananitifua akili, wanatifua maisha yangu, wanadhani nitazungumza. Sizungumze. Mimi nikisema neno moja nimemaliza. Alafu tutakuja kuonekana na matokeo. Siku moja nikiwa chuo kikuu, kijana mmoja alinitifua sana siku hiyo, sana. Akanitifua sana ndani yangu. Aliponitifua sana ndani yangu, moyo ukaumia. Na kumbuka mimi sio jiwe, mimi ni nyama, mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Nilifanya kosa moja kubwa sana. Kosa moja kubwa sana. Huku ndani yangu, sikumjibu. Lakini huku ndani yangu, unajua kuna yale wakati nasema ndani yangu. Nikasema huyu ndani yangu nataka Mungu ainuke na amshughulikie, ikiwezekana huu mwaka anaosoma aurudie. Na sikumwambia. Tulipofanya mtihani akapata supplementary. Alipofanya supplementary akaandikiwa repeat a year. Kwa hiyo mimi nikasogea mwaka, yeye anarudia mwaka. Kumbuka sikumwambia. Yale alikumtamkia kwamba utarudia mwaka, sikumsema. Ila huku ndani yangu nilifanya maamuzi ya kwamba arudie. Kosa kubwa sana. Arudie nini? Sasa tukiwa tunaenda, mimi nataka ndio niende mwaka wangu wa mwisho, yeye ndio anafanya ule mwaka wa kurudia. Nikaanza kuona yule jamaa haperform vizuri tena. Kumbe neno langu la kurudia ule mwaka liko pale pale. Sasa tukiwa tunajiandaa, siku moja niko kwenye jengo moja la pale chuoni ninaomba. Unajua sisi walokole tunaomba kwa makelele makubwa na shangwe, tunaomba kwa furaha, tunajua tu Bwana. Alafu ghafla nikasikia kelele, ananiambia kuna mtu anarudia mwaka tena. Kama Mungu una maana gani? Akasema yule ndugu uliyesema arudie, si amerudia? Unataka arudie tena? Nikarudi magotini nikamwambia Bwana nisamee. Kisasi kilipaswa kiwe cha kwako ila kisiwe cha kwangu. Ninaomba sana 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 unisamee kwa kosa nililofanya. Mungu naomba afaulu. Kwa hiyo nikamwombea rehema, akafaulu, akamaliza shule. Huyo ndugu mpaka leo nikikutana naye hivi na nikiangalia maisha yake, ninaona ni maisha yanakwenda kwa kusuasua tu. Kwa sababu aligusa mahali hapapaswi kuguswa. Na Alichokuwa ananisemesha ni kitu kweli ambacho mimi nilikuwa nimekosea, ila alinisemesha to the point moyo ukauma. Hivi mmenielewa? Si kwa sababu nilikuwa mwenye haki katika anachonisemesha, nilikuwa nimekosea kabisa katika anachonisemesha, ila the way alinisemesha haikuwa nzuri kiasi kwamba ilitibua moyo wangu ikaniumiza, kwa sababu alianza kumuingiza na Mungu wangu. Ni kweli ni mkosaji, lakini ukiingiza the business of my God, no. Mimi nitatengeneza na Mungu katika saa na wakati wangu, ila wewe lazima Mungu wangu akushughulikie. Tangia wakati huo nikajifunza, huwezi ukanifanyia jambo lolote kwa wazi au kwa silini nikakusudia jambo lolote baya katika mke wangu ni shahidi. Lolote likitokeaga anataka kusema neno bana, geuza hayo maneno, geuza hayo maneno, kwa sababu ninajua ndiko wahi kupita. Geuza hayo maneno. Kwa sababu anaweza asisikie, ila matokeo yake mtayaona. Kwa hiyo jifunzeni, jifunze kubariki, msilaani. Na walokole wengi ni mabingwa kweli. Anaweza akakwambia tu nimekubariki, nimekusamehe, nimekuachilia, lakini huku ndani akitoka anasema ngoja tutaona. Hapo hatoki. Nini hivyo. Kila siku ni waganga wachawi, mnanuiza tu, mnanuiza tu, mnasema maneno ya kichawi, ya kichawi tu, ya kichawi kila siku tu. Zungumzeni baraka. Bwana asifiwe sana. Angalia mstari wa 16 pale, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 16, anazungumza maneno haya. 2:16, 4:16, anasema maneno haya. Anasema hivi, naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Easy blessing them. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ya 23 mstari wa 34. Yesu Kristo, angalia alichokifanya. Luka 23:34. Akiwa anaenda msalabani akasema maneno haya. Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Alafu hao watu angalia hapo chini, wakagawana mavazi yake kwa kumpigia kura. Yaani wakati anawaambia Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo, walikuwa wamemwacha uchi. Wamemvua mavazi, anawaangalia, wanayapigia kura. Huyu anasema la kwangu, huyu anasema nachukua hili, mimi nachukua hili, mimi nachukua hili, mimi nachukua hili, mimi nachukua. Akasema basi tupige kura. Wakapiga kura. Hii Dennis akapewa. Yesu akaangalia akasema, Baba wasamehe, hawajui. Unaweza ukafanya hivyo? Na wauliza, msamaha sio rahisi kama unavyofikiria. Msamaha sio kwa mambo madogo. Yesu amedhalilishwa hapa, yuko uchi, amevuliwa nguo, amesimama mbele ya kadamnasi, nao wanapigania vitu vyake. Alafu anasema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui wanayofanya. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 20 na 21. Warumi sura ya 12 mstari wa 20 na 21 anasema hivi, lakini, mgeukie jirani yako mwambie, lakini adui yako. Nani ana adui hapa? Hili jambo gumu nyie, hili jambo gumu. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalilia makaa ya moto kichwani kwako. Sasa usifanye hivi, ngoja nimlishe ndio nakupalilia makaa ya hajasema hivyo. Unambariki kwa toka ndani. Mama mchungaji, nimekosa kodi ya kulipia nyumba yangu mwezi huu, na unajua kakutenda jeuri mbaya, alafu unachukua kodi unamlipia miezi mitatu. Sio unasema wakati unampatia unasema ngoja ndio nakupa ukome, hii nimeiachilia ikafunge mlango zaidi ili usifunguliwe mlango na kuona baraka ya kimungu tena. Unampatia with a gen. Mungu namuombea hii ikawe ni pesa ya mwisho ya kuomba omba. Hii pesa ninayompatia iwe ni pesa inayofungua mlango wa maisha yake. Jambo sio rahisi. Si nilisema atakuwa omba omba mwaka huu, atakosa mpaka hela ya kupanda daladala, atatembea kwa mguu. Oh, haleluya, amejibu maombi. Si Wapendwa, mnasema hivyo? Amejibu kwa wakati. Da, da, da. Nyie watu vipi? Haisemi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. 21 anasema maneno haya, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Kwa nini tumeruhusu ubaya utushinde? Kwa hiyo jambo la pili, unapotaka kutoa msamaha, samehe kwa kubariki, sio kwa kulaani. Jambo la tatu, we must overcome evil with good. Lazima tuushinde ubaya kwa wema. Mchungaji, maana yake ni nini? Hapa ananisemea vibaya na ninajua kabisa ananisemea vibaya, alafu Jumapili nikija namletea zawadi. Mungu akubariki sana. Na mara nyingi sana, mama mchungaji ni shahidi, watu kama hao wanaotusemeaga vibaya ndio Mungu anakuonyeshaga uhitaji wao mkubwa walionao. Nenda kabisa kachukua ule uhitaji wao mkubwa, funga vizuri kabisa, njoo mwambie mpendwa, Mungu akubariki. Shinda ubaya. Kwa nini? Kwa wema. Usishindwe na ubaya, bali tuushinde ubaya kwa wema. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 anazungumza maneno haya. Waefeso 4:26. Waefeso 4:26 anasema, muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Usiruhusu kukaa na uchungu, shinda huo uchungu kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya dhambi kubwa sana ambayo italipeleka na wakopeleka watakatifu wa Mungu wengi jehanamu ni dhambi ya kutosamehe. Mathayo 6:15 anasema maneno haya. Angalia Mathayo 6:15 anazungumza maneno haya. 6:15 anasema maneno haya, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Niwaulize swali, Mungu asipokusamehe dhambi zako unaenda wapi? Unajua kuna watu mnadhani ninachokizungumza ni mchezo. Mungu mwenyewe kasema hapa. Huyu anayesema ni Yesu mwenyewe ndio anazungumza hapa. Anasema bali Jonas, msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hawezi akasamehe dhambi. Moja kati ya dhambi ambayo Mungu hawezi akasamehe ni dhambi ya mtu kuto kumsamehe mtu aliyemkosea. Ukweli mchungu. Tunajua huyo mimi waga sisalimiani naye. Kwa nini? Unajua alinitenda huyo. Utatendwa sana. Utazinguliwa sana. Utaumizwa sana. Pastor Dennis, hii kazi umeichagua hii ya kichungaji? Hey. Nice. Hii kazi mmechagua? Poleni. Hakuna kazi nzuri, the best job kama kazi ya kichungaji. Lakini hakuna kazi mbaya kama kazi ya kichungaji. Yaani wakati ule unajua kabisa yule ananitukana. Na yuko kwenye congregation lako na ukiwa unahubiri hivi, kama unahubiri sehemu hii ya kusema, unasema sema pastor tupone. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo kazi Dennis tunadanganywa kila siku na watu. Hii kazi, yaani mtu anakulagai, anakuja kwambia mchungaji, mimi nilipata hizo za ulagai, nimedanganywa sana. Siku moja mtu mmoja akaja ana bonge ya dili, anataka niliombee. Mchungaji, hili dili likifanikiwa na kanisa matatizo yamekwisha.
Haleluya. Sasa mchungaji, ukisikia maneno kama hayo unafanyaje? Si unaingia mpaka kwenye maombi ya kufunga? Nikajikoki. Nikajikoki na mimi huyo kwenye maombi ya kufunga. We! Na dili ikafanikiwa na mtu kapeperuka. Wewe unazungumza habari ya kuumizwa. Sisi tumeumizwa mno, lakini bado unasamehe, na ukija unahubiri with the same power, the same energy, the same love. You hug them, unawakumbatia, unawakumbatia kwa moyo wa dhati kabisa toka ndani yao. Mwingine anakuja kwambia, mchungaji, mimi siku nikiinuka kutoka hapa, mimi ndio financial pillar. Unamwambia kabisa. Unaanza kupambana naye. Unaanza kutumia your energy, your brain, everything kuhakikisha kwamba huyu mtu anainuka. Alafu siku akiinuka, demonstration ya kwanza, siku ya ibada, kapeleka gari service. Demonstration ya pili, siku ya ibada yuko car wash. Demonstration ya tatu, siku ya ibada yuko mbugani anakula raha. Demonstration ya nne, mshahara wake wa kwanza aliyokuambia nitauleta wote kanisani, huo ndio mshahara alioenda kununulia TV aliyoiweka sebleni kwake. Unajua kuna wengine dhambi mnazo mpaka sebleni kwenu. Na kila siku mnaziangalia. Maana ni wenyewe ndio mliahidi. Kwani mimi nilikuwa pamoja na wewe? Hiyo TV unaiangalia ndio ule mshahara wa kwanza uliomwambia Mungu, nikipata kazi mshahara wangu wa kwanza nitaupeleka madhabahuni, alafu ndio TV kila siku unaiangalia. Yaani iko pale mbele inakwambia sikwenda madhabahuni, niko sebleni kwako. Oh, haleluya. Unafanyaje? Ndio ukaiuze sasa hiyo hela ulete kanisani. Sasa sisemi hivyo. Mungu wetu ni Mungu wa msamaha. Katubu, kaombe, Mungu atakupa namna nyingine the best ya kufanya ili kurectify tatizo ambalo umelifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujifunze kusamehe na kuachilia watu wanaotuumiza. Na najua kila mmoja wetu hapa kwa namna moja au nyingine tumewahi kuumizwa. Na tutaumizwa sana. Wengine mmeumizwa na wapenzi wenu, wengine mmeumizwa na wachumba wenu, wengine mmeumizwa na waume zenu, wengine mmeumizwa na watoto wenu, wengine mmeumizwa na wafanyakazi wenzenu, wengine mmeumizwa tu na majirani, watu wa kawaida. Kuumizwa katika safari ya mafanikio haya, kuumizwa katika ulimwengu huu ni jambo la kawaida. Take it lightly. Chukulia jambo la kawaida, samehe, bless them, wabariki, acha Bwana ahusike pamoja nao. Na acha haya maombi ya kichawi. Mungu, wale wote walioniumiza, inuka sasa Bwana, shughulika nao, tenda kazi Mungu, watendee, wafanyie Bwana, wajue ya kwamba Mungu unaishi. Mungu, God does not to prove himself kwa kuwatenda watu jeuri. Niseme maneno makubwa mawili au matatu ya kumalizia. Moja kati ya pigo kubwa sana unaloweza kumfanyia mtu aliyekuumiza ni kumfanyia jambo kubwa sana maishani mwake ambalo hakuwahi kudhani ya kwamba ungeliweza kumfanyia. Narudia. Moja kati ya fimbo kubwa na pigo kubwa sana unaweza ukampiga mtu aliyekuumiza ni kumfanyia jambo ambalo hakuwahi kuwaza ya kwamba unaweza ukamfanyia. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Yule anayekuumiza sana sasa hivi ndani ya moyo wako, anza kuwaza jambo kubwa ambalo hakuwahi kutegemea kwamba unaweza ukalifanya kwake, alafu nenda kamfanyie. Kile kitendo cha kufanya kwake, jambo la pili, ndio dawa ya uponyaji katika moyo wako. Mnanielewa nyie watu? Bwana asifiwe sana. Hujawahi kununua iPhone ngapi ile mnasema? Maana mimi sio mtumiaji wa iPhone. iPhone sijui 15. Alafu 16 sijui. Mtu aliyekuumiza unaenda unainunua, unaipaki kwenye box lake vizuri, unaipamba na maua, alafu unampelekea. Akikuangalia wewe unatumia kiswaswadu. Yeye Umemfungia bonge la smartphone, umembariki nalo. Hilo ni moja kati ya pigo kubwa sana ambalo utakuwa umefanya au umempiga nalo katika maisha yake. Ni funzo kubwa sana katika maisha yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji nisikilize. Najua nazungumza na wachungaji. Moja kati ya pigo kubwa sana au funzo kubwa sana unaweza kupeleka kwa watoto wako ni wale watoto waliokuumiza na walijua hutawahi kuwapa nafasi nyingine, alafu ukawapa nafasi nyingine ambayo hawakuwahi kutegemea kwamba unaweza ukawapa. Automatically wanasukumika kukuheshimu. Umesikia nini katika siku ya leo? Ni nini? Funika tu macho yako. Umesikia kitu gani? Maybe unahitaji kusamehe watu fulani leo. Neema ya Mungu inatosha. Neema ya Mungu inatosha. Wakati tunaimba wimbo huu, neema ya Mungu ni kubwa mno. Yenyewe inauisha moyo nasi katika jina la Yesu Kristo. Piga tu magoti hapa katika, njoo tu piga magoti katika madhabahu hii. Kama huwezi kupiga baba, unaweza kusimama tu, sio lazima upige magoti. Unaweza kusimama tu. Ukijisikia kupiga magoti, unaweza kupiga magoti. Ukijisikia kuomba pamoja nasi. Haya sio maombi ya kila mmoja. Ni maombi ambayo ya watu wanasema kwa dhati, huyu mtu imekuwa ngumu sana kwangu kuachilia. But today I want to trust God to release this person in my life.